Kushukuru. Sante kwa neema yako nyingi, sante kwa rehema zako nyingi, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni mwema, wewe ni mzuri, wewe ni kila kitu kwetu. Baba, asante, tunakushukuru kwa umbali wote huu ambao umetuleta, kwa umbali wote huu ambao umetuleta. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mzuri sana Baba, tunakushukuru. Yesu, asante. Mungu umetusaidia sana. Yako mambo kabisa hayakuwepo hata kwenye prayer time zetu. Tunaona kabisa, tunashuhudia kabisa, tunafahamu kabisa kwamba these things they were not there, but God you help us, but God ulikuwa upande wetu, lakini Bwana ulikuwa upande wetu. Bwana tunakuadhimisha, tunaliabudu na kulitukuza jina lako. Asante e Bwana, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umeniweka, asante kwa ajili ya mkoa ambao umeniweka, asante kwa ajili ya wilaya ulioniweka, asante kwa ajili ya taifa ambalo umeniweka. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kazi ambayo umeniweka kwenye hiyo biashara, kwenye hayo masomo. Mungu ninakushukuru. Yesu ni asante sana. Baba ni asante. Adonai ni asante. Bwana tunakushukuru katika jina la Yesu. Yesu asante e Bwana. Baba asante El Shaddai. Baba asante, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Leo tunamshukuru Bwana kutupeleka umbali wote katika maombi yetu, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu. Ni siku yetu ya tatu, na tutakuwa tunaomba maombi kadha wa kadha hapa kadri ambavyo Roho na Mungu atatupeleka na kadri ambavyo tutakwenda na hiyo spidi. Na nisaidie tu kuambia watu wengine tuko tayari hewani na tunaliinua na kutukuza jina la Bwana hapa. My good God. My good God. Ombi la kwanza ni maombi kwa ajili ya tabia ya kiungu. Maombi kwa ajili ya tabia ya kiungu. Kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 26. Mambo ya Walawi 20 26. My good God. Bible inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba mwe wangu. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba mwe wangu, ili kwamba mwe wangu. Okay. Mungu ametutenga ili tuwe watakatifu. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu na ni mawazo ya Mungu ya wewe kuwa mtakatifu. Kwa hiyo katika ombi hili naomba Mungu nipe neema ya kuwa mtakatifu, nipe neema ya kuwa na udhihirisho ya kutembea kwenye kila aina usafi, ya kutembea kudhihirisha utakatifu na usafi. Mwambie Mungu nipe neema kuwa na udhihirisho wa kuonekana kwenye usafi, nionekane kwenye utakatifu, nionekane kwa jina la Yesu. Lakini mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba ujaze tunda la Roho ndani yangu. Omba haya maombi, mwambie Roho Mtakatifu, tunda la Roho sasa na Wagalatia 5:22 mpaka 25 lizaliwe ndani yangu. Omba mambo haya kwa bidii mpaka yaonekane kwenye maisha yako. Omba haya maombi mpaka yatokee kwenye maisha yako, mpaka yazaliwe, mpaka yaonekane halisi, mpaka yaonekane, upendo uonekane, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haya mambo mpaka yaonekane. Lakini mwambie Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuuweza na kuutiisha mwili wangu. Nipe nguvu ya kuuweza na kuutiisha mwili wangu. Usisahau ya kwamba ombi la kwanza ni maombi kwa ajili ya tabia ya kiungu. Maana yake tabia ya kiungu lazima izaliwe ndani yako. Tabia ya kiungu lazima ionekane kwenye maisha yako. Baba tunaomba, Yesu tunaomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tunaomba, Mungu nipe neema ya kudhihirisha utakatifu na usafi. Nipe neema ya kudhihirisha utakatifu na usafi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nipe neema Bwana, nipe neema Yesu, nipe neema niwe msafi Bwana, nipe neema niwe na usafi e Bwana, niwe msafi Bwana kwenye kila eneo. Wakitajwa watu wasafi, wakitajwa watu ambao wanatembea katika uadilifu, Bwana nionekane, Yesu nitajwe, Yesu nionekane kwa jina la Yesu. Kwa maana neno lako linasema kitabu cha Petro wa kwanza 1:16, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wewe Bwana namna ambavyo ni mtakatifu, wewe Yesu namna ambavyo ni mtakatifu, na wewe Bwana unakaa ndani yangu. Lazima utakatifu udhihirike, lazima utakatifu uonekane, lazima utakatifu uonekane. Yesu, ninaomba hilo vazi, ninaliomba hilo vazi, ninaliomba hilo vazi Bwana, huo uwezesho uzaliwe ndani yangu, uonekane ndani yangu. E Bwana, kila tabia ambayo tokana na wewe, kila asili ambayo tokana na wewe kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, Yesu ninalivua hilo vazi Bwana, ninalivua hilo vazi Shama, ninalivua hilo vazi mwenye nguvu, ninalivua hilo vazi. Mungu nipe neema ya kudhihirisha utakatifu na usafi. Mungu nipatie neema Bwana, nipatie neema, nitembee kwenye usafi, nitembee kwenye usafi, nidumu kwenye usafi, nidumu kwenye usafi, nidumu kwenye usafi. Bwana ninaomba katikati ya changamoto ya dunia hii, katikati ya dunia hii, katikati ya watu ambao wamecompromise mambo, katikati ya watu ambao wanaibuka, watu ambao sio waadilifu, Bwana nitengeneze, niamini Bwana, nitengeneze, nionekane kuwa mwadilifu, nitengeneze Yesu, niwe mtu mwadilifu, niwe mtakatifu Bwana, nitembee kwenye kila aina usafi, nitembee kwenye kila uhalisia, nitembee katika kweli, nitembee katika uaminifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nimekataa, Yawe nimekataa, Adonai nimekataa, mwenye nguvu nimekataa, ya kwamba sitatembea kama dunia inavyotaka nitembee. Nitatembea kwenye utakatifu, nitatembea kwenye utakatifu. Hilo vazi lionekane kwenye maisha yangu, hilo vazi lidhihirike kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, ninaomba unijaze tunda la Roho ndani yangu. Roho Mtakatifu, ninaomba unijaze tunda la Roho ndani yangu, unijaze tunda la Roho ndani yangu, unijaze tunda la Roho ndani yangu. Sawa sana kitabu cha Wagalatia 5:22. Sawa sana kitabu cha Wagalatia 5:22. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijaze, nijaze, nijaze. Tunda la Roho lionekane, lionekane, lithibitike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu ninaomba upendo uonekane kwangu, upendo utajwe kwangu, upendo watu wakinitazama waseme mtu huyu amejaa upendo, mtu huyu ni upendo, ni maisha yake, mtu huyu ni mtu aliyejaa upendo. Bwana, upendo uonekane kwangu, usio tu ni maisha ya kuigiza, bali ni vazi ambalo linatambulika kwangu, ambalo ni vazi linaonekana kwangu. Yesu ninaomba upendo udhihirike kwangu, upendo uonekane kwangu, uonekane kwa watu walio karibu yangu, watu walio nyumbani mwangu, watu walio kazini kwangu, watu walio kwenye ofisi yangu, watu walio kwenye biashara zangu, watu ambao umenipa kuwahudumia, watu ambao na hata walio mbali Bwana, wakitazama waone kabisa hilo tunda la Roho liko ndani yangu, tunda la upendo liko kabisa, liko linaonekana, ni dhahiri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninaomba ya kwamba Yesu, tunda la Roho la furaha lionekane, nionekane mtu mwenye furaha, na neno lako linasema furaha za Bwana ndio nguvu zangu. Bwana ninaomba furaha, furaha, furaha ionekane kwangu. Nisio tu mtu wa kununanuna, nisio tu mtu wa kukasirika kasirika, nisio tu mtu wa kukaa tu kwa aina fulani. Furaha ionekane kwangu Bwana. Hakuna jambo ambalo utakuja kuondoa hiyo furaha ndani yangu, hakuna jambo ambalo utakuja kunitoa Bwana kwenye furaha. Hakuna, sio biashara, sio kazi, sio watu. Bwana, furaha ni fungu langu, furaha ni tunda la Roho ndani yangu. Roho Mtakatifu nisaidie, ninaomba uzalishe tunda la furaha ndani yangu, uzalishe tunda la furaha ndani yangu kwa jina la Yesu. Bwana amani, Yesu ninaomba amani, tunda la amani ndani yangu, tunda la amani ndani yangu. Anything that is coming out in on my way, Bwana nitakuwa na amani, nitakuwa na amani, sitatoka nje ya amani, sitatoka nje ya amani Bwana, sitatoka nje ya amani Yesu, sitatoka nje ya amani Kristo Yesu, nisaidie. Tunda la amani Bwana, tunda la amani Yesu, tunda la amani Shama, tunda la amani Elgibo. E Bwana, tunda la amani lionekane, tunda la amani lionekane Bwana, nidumu humo.
Bwana, ninaomba tunda la uvumilivu, uvumilivu Bwana, uvumilivu Yesu, kwenye kila nyakati, kwenye kila wakati. Bwana, nijipe kuvumilia, nipe kuvumilia, nipe kuvumilia, kwa sababu ni tunda la Roho ndani yangu. Nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu Yesu, nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu Bwana Yesu, nipe uvumilivu. Ninajua jambo likikawia kuja, moyo wao unaugua, lakini katikati ya hilo jambo kukawia kuja, Bwana, ninaomba roho ya uvumilivu, tunda la uvumilivu lionekane ndani yangu, nisije nikaingia kwenye majuto, nisije nikaingia kwenye makosa, nisije ingia kufanya maamuzi ambayo yametokana na kutokuvumilia. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie. Ninapoomba Bwana tunda hili ndani yangu, ninaomba na mtu huyu mmoja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, msaidie na huyu mtu mmoja Bwana, mwezeshe na mtu huyu mmoja Eligibo, mwezeshe wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utu wema, utu wema, utu wema uonekane kwako, utu wema udhihirike kwako. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana utu wema, utu wema Yesu, utu wema Bwana, utu wema Eligibo uonekane kwangu, udhihirike kwangu, uthibitike kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fadhili, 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 tunda la fadhili Bwana lionekane kwangu, lionekane kwangu, lio kwangu halisi. Roho Mtakatifu ninaomba nijalie, Roho Mtakatifu ninaomba nijalie kwa jina la Yesu. Uaminifu Bwana, uaminifu Yesu, uaminifu Yesu, kama ambavyo Bwana ni mwaminifu, nami Bwana tunda la uaminifu livaliwe ndani yangu, lizaliwe ndani yangu, lionekane ndani yangu, lionekane. Watu wakinitazama, whenever people they are looking for a person who is faithful, wanione Bwana. Wanapotazama mtu mwaminifu Bwana, wanione, waniangalie kama mwaminifu, na sio tu kwamba wananiangalia, bali yawe ni maisha yangu, bali yawe ni maisha yangu, bali yawe ni maisha yangu, bali yawe ni maisha yangu. E Bwana, e Yesu, yawe ni maisha yangu, yawe ni maisha yangu, yawe ni maisha yangu, yawe ni maisha yangu. Uaminifu Yesu, katikati ya dunia hii ambayo watu wamechagua kutokuwa waaminifu, wamechagua kufanya mambo ya dhuluma, wamechagua kufanya mambo nje ya uadilifu. Bwana, uaminifu uwe ni fungu langu, uaminifu uwe ni matokeo yangu, uaminifu uwe ni uelekeo wangu, uaminifu uwe ni njia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana upole maya kataya, Bwana upole utaje kwangu Yesu, upole uzungumzo kwangu, upole uwe ni maisha yangu, upole Bwana Yesu, upole uonekane kwangu. Maya kata yeko shataya mando kosete. Bwana upole Yesu, Bwana upole Yesu, upole. Watu wakitazama waseme huyu mtu amekuwa ni mtu wa namna gani? Kumbe ni tunda la Roho ndani yangu. Upole Bwana, upole Yesu, katika upole Bwana sitaendea mambo tu kwa pupa, sitaendea mambo tu kwa hasara. Yesu, upole utajwe kwangu, upole uzaliwe ndani yangu, upole uonekane kwangu. Yesu, kiasi beokosha darhani Bwana, kiasi kionekane kwangu, niwe mtu wa kiasi, nisiendee mambo tu ovyo ovyo. Bwana, kila jambo lifanyike kwa kiasi, kila jambo lifanyike kwa kiasi. Bwana nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kila mahali ambako nimepitiliza, nimevuka, Yesu niwekee ukomo, niweke, nikae kwenye standard, nikae kwenye hicho kiasi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuuweza na kuutisha mwili wangu. Aya paka taya, nipe uwezo, nipe uwezo, nipe uwezo. Mwili huu ni dhaifu, mwili huu ni dhaifu, unatamani matendo ya mwili, unatamani mambo ya mwili ya dunia hii, unatamani mambo ya dunia hii. Roho yangu ninaisemesha sasa, ninaizungumzisha sasa ya kwamba we Bwana, ya kwamba Yesu, Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuuweza mwili, nipe nguvu ya kuuweza mwili, nipe nguvu Bwana, nipe nguvu Yesu, nipe nguvu Bwana, nipe nguvu Yesu. Sawa sawa na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:4, neno lako limesema ya kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima, kila mmoja. Bwana umesema kila mmoja. Uliposema kila mmoja, maana yake na mimi ninahusika, maana yake na mimi ninahusika. Nipe kuuweza huu mwili wangu, nipe kuuweza mwili wangu, nipe kuuweza mwili wangu kwenye kila eneo Bwana, kwenye kila eneo Bwana, maana ninafahamu, ninajua kanuni ya afya ya kiungu, niuweze kwenye vyakula, niuweze kwenye kila matendo ya mwili, yako Bwana, sitapelekeshwa na mwili, sitaenda kama mwili unavyotaka, sitautii tu mwili unavyotaka Bwana, maana yeye Bwana ninajua tamaa ya mwili, tamaa ya mwili ni kuelekea kwenye uangamivu. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie, nisaidie. Ninaomba juu ya viungo vyangu, ninaomba viungo vyangu Bwana, ninaomba juu ya viungo vya fahamu ambavyo Bwana vinahisi, ambavyo vinaona, vinasikia, vinagusa, havitanikosesha Bwana, havitanikosesha Yesu, havitanikosesha Yesu. Roho Mtakatifu, nipe hiyo nguvu ya kuuweza mwili, ya kuutiisha mwili wangu, ya kuuweza na kutisha mwili wangu. Papa God, sitapitiliza kwenye mambo ambayo hayatokani na wewe, sitaingia kwenye mambo ambayo hayatokani na wewe, kama vile ambavyo Bwana imekuwa ni maombi yangu, yale mambo nisiyoweza kuyafanya mchana nisiyafanye usiku, yale mambo ambayo nisiyoweza kuyazungumza mchana nisiyazungumze usiku, yale mambo ambayo Bwana my good God ambayo siwezi kuyafanya hadharani nisiyafanye tu mbele nikiwa gizani. Bwana, ninatiisha mwili wangu Yesu, ninautiisha huu mwili Gibo, ninautiisha huu mwili, ninautiisha huu mwili, ninautiisha na kuweza ya kwamba nimeuweza Bwana, ninautiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usemeshe huu mwili, usemeshe huu mwili, usemeshe huu mwili. Unafahamu, unafahamu, unafahamu kuna maeneo ambayo adui amekukamata hapo na kwenye mwili wako unaona kama ni kawaida. Baba God, kuna mambo ambayo tumeangalia tu kwenye television yakaadapt kwenye mwili yetu, yakatokea kwenye maisha yetu. Bwana, ninatangaza, ninapoomba na mtu huyu mmoja yamkini amekaa kwenye addiction fulani na mwili umezoea kwamba ni hali ya kawaida, lakini hilo jambo alitokana na wewe. Hiyo addiction aliyoipata kutokea kwenye mwili wake, hiyo ni addiction ya pombe, hiyo ni addiction ya zinaa, hiyo ni addiction Bwana ya masturbation, hiyo ni addiction yoyote ile ambayo ina affect mwili wake, ambayo inakuja kuaffect afya ya kiungu. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, leo ni ombi letu mbele zako Bwana, ya kwamba tuuweze mwili, ya kwamba tuuweze mwili, ya kwamba kuuweza mwili na kuutisha. Ninatisha mwili wa mtu huyo mmoja. Ninapoomba hivyo, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Huu mwili tunauweza, huu mwili tunauweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba, ni katika jina la Yesu tumeomba. Hili ni ombi ambalo linapaswa ni ombi lako la kila siku, ni ombi ambalo linapaswa kuwa ni ombi lako la kila siku na kila nyakati na kila saa, kwa sababu kwenye utakatifu ndipo kwenye kutembea kwenye nguvu za Mungu. Kwenye utakatifu ndipo kwenye uelekea kwenye uelekeo wa kiungu. Nami nimekuombea kwa jina la Yesu ya kwamba it will be your portion, it will be your portion in Jesus name. Ombi la pili ambalo tunaliombea hapa leo ni maombi kwa ajili ya kumiliki miliki zako. Maombi kwa ajili ya kumiliki miliki zako. Kwa hiyo kama ni wewe unasema maombi kwa ajili ya kumiliki miliki zangu. Maombi ya kumiliki miliki zako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Bwana tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Thank you Jesus. Maya katazeketa. Thank you Jesus. Katika maombi haya kuna mambo ambayo Bwana anatakiwa yatokee kwako, yaonekane kwako. Kitabu cha Obadia 1:17, Obadia 1:17 Biblia inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Watamiliki milki zao. Sasa unamwambia Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamiliki afya ya nafsi na mwili wangu. Afya ya nafsi ya mwili wangu. Kwa sababu moja ya jambo ambalo linapaswa kuonekana kwenye maisha yako ni swala la afya. Afya inapaswa kuwa ni fungu lako. Kitabu cha Waraka 3 Yohana 1:2, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo katika mwezi huu mwambie Baba, ninaomba, ninakushukuru kwa uzima, lakini Bwana ninaomba afya ya kiungu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu. Afya ya kiungu leo ni fungu lako.
Hapata kuwa na mtu atakayelazwa kwenu, hapata kuwa na mtu atakayesumbuliwa na ugonjwa, kwa sababu afya ya kiungu ni fungu lako. Mwambie Bwana, nitakuwa mbali na kuonewa na kila magonjwa, yawe ya kurithi, yawe ya kuambukizwa, yawe ya msimu, yawe ya kieneo, awe ya kiumri. Hayo magonjwa hayapaswi kuonekana kwako, hayo magonjwa hayapaswi kutokea kwako, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba afya ya kiungu, afya ya kiungu katika nafsi yangu na mwili wangu, kama ambavyo neno lako linasema nifanikiwe na kuwa na afya, na kuwa na afya. Kumbe ni mpango wako Bwana, nidumu katika afya, nidumu katika afya, ili nitembee katika mtembeo wa kiungu, ili nitembee na kudhihirisha matendo yako, ili nitembee na kudhihirisha ukuu wako. Yesu, ninaomba juu ya afya ya kwamba Bwana, sitaingia kwenye magonjwa, sitaingia kwenye magonjwa ya kurithi, sitaingia kwenye magonjwa ya kuambukizwa, sitaingia kwenye magonjwa ya msimu, sitaingia kwenye magonjwa ya kieneo, sitaingia kwenye magonjwa ya umri. Bwana, ninafahamu ya kwamba watu wanasemaga huu ugonjwa ni wa kwangu. It is not my portion. Hiyo sio portion yangu. Huo sio ukiri wangu ya kwamba mimi na familia ukoo wetu huwa tumeombewa ugonjwa fulani. See, that is not my portion, oh God. Hiyo sio portion yetu. Hiyo sio portion yangu Bwana. Wana yamkini wamekiri ndugu zangu, wamekiri jamaa zangu, wamekiri watu wa ukoo wangu. Madam Bwana, ninajua neno lako. Mimi sio wa jumla jumla. Bwana, ninajitenga mbali na kila magonjwa ya kurithi, ninajitenga mbali na kila magonjwa ya kuambukizwa, najitenga mbali na kila magonjwa ya msimu, najitenga mbali na kila magonjwa ya kieneo fulani, ya kwamba eneo fulani huwa kuna mlipuko tu fulani wa ugonjwa na unaoaffect watu. Bwana, ninajitenga na hayo magonjwa, ninajitenga na kila maonezi ya adui kwenye eneo la ugonjwa kwa jina la Yesu. Bwana, hiyo swala la umri, kwamba watu wakifikaga umri fulani wana struggle eneo fulani, wana struggle na afya eneo fulani la kiafya, Bwana alitatajwa kwangu. Yesu alitatajwa kwangu. Bwana, huo ugonjwa hautatajwa kwangu, hautaonekana kwangu, hautaonekana kwangu, hautasemwa kwangu, hautasikika kwangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninatangaza mwezi huu nitakuwa ninatembea kwenye afya, sitalazwa, sitaingia hospitali. Nikipelekwa huko Bwana, ujue nimeenda kuwashuhudia watu na kuelezea afya ya kiungu na uponyaji juu yao. Ninatangazia wagonjwa uponyaji juu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, sitalazwa, watu wa nyumbani mwangu hawatakaa, hataongeza kosti. As we pray yesterday, oh God, kwamba Bwana hatutakuwa na mmoja katikati yetu ambaye atateseka na magonjwa. Baba, tunahitaji hizo fedha, hizo fedha tunahitaji kwa ajili ya ufalme, tunazihitaji kwa ajili ya ufalme. Hatutatumia kiasi cha fedha fulani kwenye magonjwa fulani. Bwana, ninatangaza afya ya kiungu. Bwana, hatuta struggle kwenye hilo eneo, hata struggle kwenye eneo lolote. Hizo fedha Bwana tunaziwekeza kwenye kazi yako, tunaziwekeza kwenye kazi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwili wangu, sikia neno la Bwana ya kwamba malaria wala kansa wala ugonjwa wote wala pressure, ugonjwa wote ambao umepewa jina fulani hautasikika kwako, hautatajwa kwako, hautaonekana kwako, kwa jina la Yesu. Ninapoomba saa hii, kama kuna mgonjwa mahali, Bwana anaponya, anamponya, anamponya. Nina speak healing, nina speak healing right now. Ninaomba afya, ninaomba afya, likawa ni fungu lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji right now, right now, right now, right now. Bwana, ninaomba Bwana, ninamiliki kila jambo, kila jambo la faida zitokanazo na kazi ya mikono yangu. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kunufaika nazo. Ninaomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, ombe Bwana, namiliki vitu vyote unavyofanya, hizo kazi za mikono yako, hizo biashara unazozifanya, hizo biashara unazofanya, hawatakula wengine, hawatapata faida nyingine wengine, wewe utakuwa mnufaika wa kwanza. Baba, ninaomba, ninamiliki faida zitokanazo na kazi ya mikono yangu, zitokanazo na akili ambayo nimeweka hapo, zitokanazo na ufahamu wangu ambao umenipatia wewe. Bwana, mimi nitakuwa wa kwanza kupokea manufaa ya bidii yangu. Mimi nitakuwa wa kwanza pokea manufaa ya bidii ya mikono yangu, ya bidii ya kile ambacho Bwana amenikirimia. Mimi nitakuwa mnufaika wa kwanza. Yesu, mimi nitakuwa mnufaika wa kwanza. Adonai, mimi nitakuwa mnufaika wa kwanza. Shama, mimi hapa, kazi ya mikono yangu, nitakuwa mnufaika wa kwanza. Nitakuwa mnufaika wa kwanza.
Bwana, kama vile kitabu cha Isaya 65:21, hawatapanda afu akala mtu mwingine, hawatapanda afu akala mtu mwingine, sitapanda mimi afu ale mtu mwingine. Bwana, sitapanda mimi afu akala mtu mwingine. Nitakuwa mnufaika wa kwanza, nitakuwa mnufaika wa kwanza, nitakuwa mnufaika wa kwanza, nitakuwa mnufaika wa kwanza kwa jina la Yesu. Nitakuwa mnufaika wa kwanza Bwana, nitakuwa mnufaika wa kwanza kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye kazi ya mikono yangu nitakuwa mnufaika wa kwanza Bwana. Ninachokizalisha Bwana nitanufaika nacho katika jina la Yesu. Sawa sana kitabu cha Timotheo wa pili 2:6, neno lako linasema yapasa mkulima mwenyewe mwenye tabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Bwana, ninapaswa kuwa wa kwanza kupata fungu hilo la matunda. Napaswa kuwa wa kwanza Yesu, napaswa kuwa wa kwanza. Ninapoomba hapa, ninaomba na huyu mtu mmoja Bwana apate kuwa wa kwanza, atanufaika na hiyo kazi anayoifanya, atanufaika. I understand anashirikiana hiyo kazi na mtu mwingine, lakini maadamu yeye ndio anawekeza hapo, yeye ndio amewekeza zaidi, Bwana mpe kunufaika nazo, mpe kunufaika nazo. Hao watu wako Bwana watakuja na shuhuda Yesu, hao watu wako Bwana watakuja na shuhuda Elgibo, kwa jina la Yesu. Bwana, ninamiliki mali na vitu Bwana, tunamiliki mali na vitu Bwana. Kwenye ardhi Yesu tutamiliki, kwenye nyumba Bwana tutamiliki, kwenye biashara Bwana tutamiliki, kila miradi juu Bwana tutamiliki, tutaiendea kila mipango ambayo tumejipangia, kila mipango ambayo tumejipangia Yesu tutaimiliki Bwana, tunaimiliki Adonai, tunamiliki Shama, tunaimiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunamiliki Bwana, tunamiliki Yesu, tunamiliki Adonai, tunamiliki mwenye nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Bwana tunamiliki Yesu, tunamiliki Bwana Adonai, tunamiliki Elgibo, tunamiliki Ashadai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunamiliki, tunamiliki katika jina la Yesu tumeomba. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Ombi la tatu, tunaomba kwa ajili ya fadhili, uaminifu na pembe yako kutukuzwa. Kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 24. Zaburi 89 mstari wa 24. Zaburi 89 mstari wa 24. Biblia inasema uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Ombi la kwanza, Baba, mwezi huu ninapomaliza na kukimbizana kumalizia huu mwaka, uaminifu wako na fadhili zako ziwe juu yangu kwenye kila eneo la maisha yangu. Lakini jambo la pili, mwambie Mfalme Yesu, kwa jina lako itukuze pembe yangu, ifanye kutukuka mwezi huu ninapomalizia mwaka huu, katika kila eneo, pembe yangu, pembe yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, mwezi huu ninapomalizia, ninapoenda ngo ya mwishoni mwa mwaka, uaminifu wako na fadhili zako ziwe juu yangu, ziwe juu yangu, ziwe kila eneo ya maisha yangu, ziwe kila upande wa maisha yangu, ziwe kila sehemu ya maisha yangu, zionekane kwenye kila sehemu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Mfalme Yesu, kwa jina lako itukuze pembe yangu, itukuze pembe yangu, ifanye kutukuka, ifanye kuonekana, ifanye kuonekana ninapoingia malizia mwaka huu Bwana, ninapomalizia mwaka huu katika kila eneo la maisha yangu, itukuze pembe yangu, itukuze pembe yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe Bwana, nitukuze wewe Bwana, niinue Bwana, nifanikishe wewe, nifanikishe wewe, nifanikishe wewe. Fadhili zako, uaminifu wako uonekane kwenye maisha yangu, uonekane kwenye maisha yangu. In Jesus name. In Jesus name. Ombi la nne, muda wetu umeenda sana, tunakimbizana na tutapata muda wa kuomba tena. Ombi la nne ni kuunganishwa na huduma na watu wa hatima yako, na watu wa hatima yako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:22. Maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu.
Hapa ombi ambalo tunaliomba, omba Jehova, mwezi huu niunganishe na wahudumu wa hatima yangu, niunganishe na watu watakuja kunihudumia kwa ajili ya hatima yangu. Waje watu watakaokuja kunisaidia kwenye kila kona ya maisha yangu. Mwambie Bwana, waje watu kukusaidia kwenye kila kona ya maisha yako. Yesu, ninakushukuru Bwana, maana kuna kusudi na kuna uelekeo unanipeleka. Baba, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu kama ambavyo ulimuinulia Daudi watu wa kumsaidia. Bwana, niinulie watu, niinulie watu wakuja kunisaidia kwenye hatima yangu, yakuja kunisaidia kwenye wito ulioniweka, yakuja kunisaidia kwenye huduma ambayo umeniweka. Niinulie watu Jehova, niinulie watu Shama, niinulie watu Bwana, niinulie watu Yesu, niinulie watu waliokuja Bwana kutokea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Niletee watu wanaokuja kunisukuma kuelekea kwenye uelekeo wako, wanaokuja kunisaidia kwenye hatima. E Bwana, niinulie watu waaminifu, watu waadilifu, watu wenye ujuzi, watu wenye kutambua nyakati, watu wenye kutambua majira. Niinulie watu, niinulie watu Bwana, kwa jina la Yesu, kama ambavyo ulimuinulia Daudi mtumishi wako, nami Bwana usiniache Yesu, niinulie watu wanaokuja kunisaidia Bwana, watu wanaokuja kunisaidia kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya mapenzi yako. Niinulie watu ya kwamba Bwana sitatembea mwenyewe, ya kwamba Yesu sitaenda mwenyewe. Niinulie watu, niinulie watu Shama, niinulie watu Eligibo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, niinulie watu Bwana, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niinulie hao watu, niletee hao watu, niletee hao watu, niletee hao watu, niletee watu wa kila kabila, wa kila taifa, niinulie hao watu, niletee hao watu, nisogelee hao watu. Nipe capacity Bwana ya namna ya kuwahodi hao watu, nipe capacity Bwana ya namna ya kuwatunza hao watu, nipe capacity Bwana ya namna ya kuhusiana na hao watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nafunga kila jambo ambalo likupaswa kukupata mwezi huu. Nafungulia kila baraka ambayo Bwana ameruhusu kuja kwako. Baba, ninatangaza, Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu, ninafunga kila hila za adui kinyume changu katika mwezi huu. Kila hila za adui ninazifunga. Nakataa kila hasara, nakataa kurudi nyuma, nakataa kila kazi ya adui kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninakataa kila hila za adui, ninazifunga, ninazifunga Bwana. Ninaharibu kila hila za adui, ninazifunga, hazitanipata katika mwezi huu Bwana, ya kwamba ninafungulia baraka zako, ninafungulia neema zako, ninafungulia kila jambo jema ambalo umelikusudia nilipate mwezi huu. Ninaliachilia mbele zako ya kwamba Bwana itanipata, ya kwamba Bwana itanijia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba Yesu, mnaomba yawe, ninaomba Adonai ya kwamba mwezi huu Yesu, ya kwamba mwezi huu Bwana, oh Bwana, nitafaidi matunda ya mwezi huu, nitafaidi kila matunda ya mwezi huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe kupata na kula matunda katika mwezi huu, nipe kupata na kula hayo matunda Bwana, nitayafurahia na watu wa nyumbani mwangu watayafurahia, na watu ambao Bwana amenipa watayafurahia hayo matunda. Nipe kupata hayo matunda na kuyala Bwana, nipe kupata hayo matunda na kuyala Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ya kwamba mwezi huu unanifanikisha kila upande. Yesu, ninaomba ya kwamba mwezi huu unanifanikisha kila upande kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nisaidie wewe Bwana, nisaidie wewe Yesu, nisaidie wewe Bwana, nisaidie wewe Bwana, nisaidie wewe Yesu, nisaidie wewe Yesu, nisaidie Elgibo, nisaidie Yesu. Bwana, nitengeneze mwezi huu. Ninakuangalia tu wewe shujaa, ninakuangalia tu wewe ambaye ni shujaa wangu, ninakuangalia wewe ambaye ni shujaa wangu, kwamba mwezi huu unanifanikisha, ya kwamba mwezi huu ninadumu, unaninunulia watu wazuri, unaniletea watu wazuri. Bwana, mwezi huu sitageuka kukaa kwenye hasara, kwa jina la Yesu. Yesu, tunakuangalia wewe Bwana, ninakuangalia wewe Shama, nakutazama wewe Eligibo, nakuangalia wewe. Thank you Adonai, thank you Jesus, thank you Jesus. Ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana, ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana.
Mfalme
Kaidharau aibu,
kaendea msalaba kwa ujasiri mkuu.
Ndio.
Mwangalie shujaa
Ametoka mbinguni, kaja duniani
kuokoa wanadamu. Yesu amebeba dhambi zote za ulimwengu begani mwake. Mfalme kaidharau aibu, kaendea msalaba kwa ujasiri mkuu.
Nyoshe mikono mwambie Bwana,
Nani kama wewe Bwana, Bwana?
Mwambie tena,
Nani kama wewe Bwana wa majeshi?
Nani kama wewe? Wewe, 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 Bwana, Bwana. Riprosa taribo, ruarada, ni nani kama wewe? Bwana wa majeshi. Mwangalie,
Mwangalie shujaa
ameshuka kuzimu, kanyang'anya ufunguo
wa mauti na kuzimu. Yesu
amefuta hati zote
za mashtaka zilizotuhukumu. Mfalme
katufanya makuhani,
watoto wa mfalme, tunatawala milele.
Mwangalie,
Mwangalie shujaa
ameshuka kuzimu, kanyang'anya ufunguo
wa mauti na kuzimu. Yesu amefuta hati zote za mashtaka zilizotuhukumu.
Mfalme,
Mfalme
katufanya makuhani, watoto wa
mfalme,
tunatawala milele. Nani? Bwana, Bwana. Nani kama wewe? Bwana wa majeshi. Dunia nzima ni jeshi la Bwana. Dunia nzima ni jeshi la Bwana. Kama wewe Bwana. Rodosetele. We Yesu nakupenda sana mimi. Nani kama wewe? Bwana wa majeshi. Malaika wa mbinguni ni jeshi. Wanyama wa dunia ni jeshi. Nani kama wewe? Bwana wa majeshi. Mwazimishe Bwana Yesu, mwazimishe Bwana. Petro tena, tutakulinganisha na nini wewe Mungu? Wewe ni jiwe la pembeni, dunia nzima ni jeshi lako, kila kitu kinakutii wewe. Uinuliwe, jina lako lihimidiwe. Kanisa, mwinue Yesu, mwinue Yesu. Haleluya. Haleluya.
Wastahili. Ukamnunulia Mungu watu wake, ukamnunulia Mungu watu wake kwa damu. Na sisi ndilo kanisa, kanisa, na sisi ni kanisa, matokeo ya msalaba. Mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wake kwa damu. Ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo Yesu, na sisi ni kanisa, matokeo ya msalaba. Mwana-kondoo, kondoo wa Mungu ukamnunulia, ukamnunulia Mungu watu wake kwa damu. Tunamwabudu Mungu. Nyoshe Bwana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, wastahili, wastahili we, ukamnunulia Mungu watu wake kwa damu. Ingekuwaje bila Yesu kanisa? Na sisi ndilo kanisa, matokeo ya msalaba. Tunakuabudu Yesu. Asante Yesu, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Retete, ningempataje Roho Mtakatifu bila wewe? Ningewezaje kuishi bila wewe? Ningewezaje kusimama hapa bila wewe? Ni neema yako tu Yesu, ni neema yako tu, ni neema ya Bwana. Hey.
Endelea kusikiliza Savior Radio, the Voice of Victory.
Tutafungua Biblia yetu kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza na mstari wa 4. Efeso sura ya kwanza na mstari wa